Thank you, thank you, thank you, thank you. Haya, Nyamira oye. Nyamira oye. West Mugirango hoye. Bantu ba minto mbuyamure. Mbuyamure naende. Nisalimieni kwa hewa jameni, kama mmefurahi siku ya leo. Asante sana. Viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo, mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa niwapongeze na nipongeze Mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge wa West Mugirango, kwa sababu ya kufanya mkutano wa leo na kuita marafiki wengi wakuje wasimame na wananchi, wasimame na wanabiashara wadogo wadogo, wasimame na akina mama, wasimame na vijana, kwa sababu hawa vijana na akina mama mashinani wakipata nguvu, waongeze ile pesa ambayo wanatumia kwa biashara yao ndogo ndogo, uchumi wa nchi yetu utaimarika zaidi. Nataka niwashukuru vile vile kwa sababu mmekuwa mumevumilia. Najua mlikuja mapema sana. Si ni kweli jameni? Tumechelewa kidogo, tulikuwa na program ingine kule Ukambani, ule Machakos, lakini tunashukuru Mungu tumefika salama. Viongozi wenu wengi ambao wako hapa na wageni walikuwa wameongea tayari. Kwa hivyo sisi ambao tumechelewa tumefika saa hii, hatutaki turefushe sana, tungetaka tumalize hii shughuli ndio wananchi warudi nyumbani, waendelee na biashara zao, waendelee na kazi zao. Niseme ya kwamba nimefika hapa na kwa sababu mimi sasa ndiye msaidizi mkubwa wa rais mambo ya kuendesha serikali, lazima niwaeleze mahali serikali imefikisha mambo ya maendeleo, maendeleo yetu kama Kenya na maendeleo ya Nyamira County. Nianze kwa kusema kitu cha kwanza ambacho tunaendelea kung'ang'ana nayo kama taifa na kama serikali ni mambo ya uchumi wetu, kwa sababu miaka miwili iliyopita wakati Rais Ruto amechaguliwa, uchumi wetu ulikuwa umezorota sana. Sio kwa sababu serikali ya zamani haikufanya kazi. Uchumi ulikuwa umezoroteka kwa sababu kwa zaidi ya mwaka mmoja ule ugonjwa wa corona wa COVID-19 ulifunga uchumi, mambo yote na shughuli zote za kiuchumi zikafungwa, biashara zikasimamishwa, masoko yakafungwa, mahoteli yakafungwa, matatu zikasimamishwa, tukaambiwa tusiende kazini na madaktari kwa zaidi ya mwaka na nusu. Ile kukaa nyumbani bila uchumi kupata mambo ambayo ingesaidia kuinua uchumi ndiyo ilisababisha siku ile Rais Ruto anachaguliwa, uchumi ulikuwa umezoroteka kwa kiasi ambayo haijawahi tokea tangu Kenya ijinyakulie uhuru. Na miaka miwili na nusu baadaye tumejaribu vilivyo kujaribu kung'ang'ana na gharama ya maisha na mambo ya uchumi. Tumefika kiasi fulani, lakini bado iko kazi ya kufanya ili uchumi uwe bora zaidi. Hatujafika mahali tungetaka kufikisha uchumi, lakini bado tuko na miaka miwili na nusu ya kukamilisha hiyo safari. Lakini tukiwa nusu ya muhula huu wa Rais Ruto, tumeona at least kuna hatua kidogo kidogo imeanza kufanyika ya kuleta chini gharama ya maisha kwa njia ambayo inasaidia mwananchi wa mashinani. Ile unga ilikuwa imefika 250 iko 165 sasa, lakini bado tungetaka ishuke zaidi ifike shilingi 100 kwa kilo 2 ya unga, kwa sababu hiyo ndio wananchi wengi watamudu.
Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee na kazi ya kupunguza bei ya unga, tusiendelee? Kwa hivyo ile tulikuta 250 in 2022 iko 160, 165, na bado mutaona mteremko zaidi mpaka unga ifike 100 kilo mbili, 50 shillings kilo moja, ndio mwananchi wa kawaida aweze kumudu gharama ya maisha. Tuendelee tusiendelee jameni? Wakati Rais Ruto amechaguliwa 2022, wakati Rais Ruto amechaguliwa 2022, sukari kilo mbili ilikuwa 520, imeteremka kidogo, sasa imefika 340, lakini bado iko juu. Tunang'ang'ana nayo iendelee kuteremka. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee tusiendelee jameni? Mafuta ya petroli lita moja ilikuwa imefika 217 lita moja. Tumeng'ang'ana nayo kila mwezi. Mumesikia serikali inatangaza kila mwezi mafuta imepungua bei kwa shilingi 2, shilingi 3, shilingi 1, shilingi 7, imeshuka kutoka 217. Ukilinganisha hiyo bei ya kushuka kila mwezi ni kama shilingi 43, na sasa lita moja ni 174, lakini bado tunang'ang'ana hiyo mafuta iendelee kuteremka. Tuendelee tusiendelee jamani? Tuendelee tusiendelee? Jambo la pili ni kung'ang'ana na mambo ya kilimo, kwa sababu wananchi wengi wanapata riziki yao ya kila siku kupitia kilimo. Majani chai, kahawa, mahindi, miwa na mimea ingine ambayo inakuzwa katika taifa letu la Kenya. Ndio umeona tumesukumana ili mahindi itoshe na unga bei iendelee kuteremka. Ile fertilizer ambayo ilikuwa inagharimu shilingi 7,000 kwa mfuko mmoja, serikali imetoa pesa ya kuteremsha hiyo bei. Ile ilikuwa 7,000 2022 mfuko mmoja, sasa ni 2,500 ili wakulima wapate mbolea ya kutosha ya kushaliza mahindi. Vile vile tumeongeza mapato yetu ya majani chai, na mimi najua hapa Nyamira, Kisii, hii ni dunia ya majani chai. Kweli si kweli? Mapato imeongezeka kiasi, hata kama haijafika mahali tungetaka ifike. 2022 foreign exchange earning ama pato la kigeni, ambayo pesa ya kigeni ambayo majani chai ilitupatia 2022 ilikuwa bilioni 138, 138 billion. Mwaka uliofuata hiyo pesa ikaongezeka ikakuwa 181 billion. Mwaka uliopita 2024 ikaongezeka ikatoka 181 billion ikafika 215 billion, na bado tutaendelea kuongeza mapato ya majani chai, ndio wananchi wa Nyamira, Kisii na ile sehemu ya Kenya inakuza majani chai waendelee kupata pesa zaidi katika mfuko wao. Hapa najua wakulima wengi hawajaanza wenzangu wa Nyamira, tuanze kupanda kahawa kwa sababu bei ya kahawa imepanda. Kahawa imekuwa dhahabu. Ile kahawa 2022 tulikuta ikiwa shilingi 50 kwa kilo kwa mkulima. Sasa hivi wakulima wa kahawa mwaka huu wanalipa 130, 140, 150, 160 per kilo. Imeongezeka 3 times. Tulete mbegu ya kahawa huku ndio tuwe na wakulima na millionaires wa kahawa, kwa sababu kahawa imekuwa dhahabu. Maziwa ambaye ilikuwa inauzwa shilingi 33 kwa lita 2022, tumeongeza hiyo bei, na sasa hivi maziwa inatoka shilingi 50 bei ya KCC, lakini bado tunaendelea kusongesha hiyo bei iendelee kuimarika ili wakulima wa maziwa wapate mapato mazuri.
Jambo la tatu, tukasema wale wananchi wengi ambao sio wakulima ama wafugaji ni wanabiashara wadogo wadogo, na sana sana jamii ya Wakisii. Wakisii wengi ni watu ya biashara. Kweli si kweli jameni? Ni kweli si kweli? Si Wakisii wako kila mahali wanafanya biashara? Ndio tumesema ya kwamba wale wanabiashara wadogo wadogo wanaofanya kazi mashinani huku na kuuza bidhaa zao, tuwajengee masoko ya kisasa. Waache kuuza bidhaa zao wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wapate masoko ya kisasa. Na hiyo masoko tunajenga masoko zaidi ya 400 katika taifa letu la Kenya. Na hapa Kisii tunajenga, hapa Nyamira tuko na masoko zaidi ya 13 na mengine 21 kule Kisii. Tuendelee na kujenga masoko, tusiendelee? Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa barabarani, waingie kwa soko ya kisasa. Kila soko iko na mahali tunaita mother's room ama lactation room. Mama ambaye ako na mtoto mdogo, wamama wote wako na watoto wadogo, ya watoto wadogo kucheza na kukaa na kutunzwa. Mtoto akisikia njaa, mama anaitwa, anatoka sokoni, anakuja ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na biashara yao. Wamama hoye! Wamama hoye! Si hiyo ndio bottom up jameni? Sio ndio bottom up jameni? Hapa Nyamira tunajenga masoko makubwa. Iko soko ya Miruka ambayo itagharimu, tutaijenga kwa gharama ya shilingi milioni 350. Iko soko ingine hapa hapa tu Nyamira town, kwa sababu soko moja itajengwa kwa sehemu ya West Mugirango, ingine itajengwa kwa sehemu ya North Mugirango. Hapa Nyamira town tutajenga soko mbili, kila soko 350 million. Na hapa West Mugirango hiyo soko ya Miruka tuko tayari kuanza ujenzi wake wakati wowote kutoka sasa. Vile vile kila soko iko na mahabara ya kompyuta kwa vijana wetu katika ghorofa ya juu. Pale tutaweka kompyuta 100 na zile soko kubwa kompyuta 200 na mtandao wa bure imewekwa na serikali. Vijana wetu waingie pale kwa mahabara ya kompyuta, wafanye biashara ya mtandao e-commerce, na wafanye kazi za kimtandao. Iko kazi mtandaoni, bora kijana ako na kompyuta na ako na internet. Iko kazi mtandaoni, iko kazi ya transcriber, iko kazi ya web developer, iko kazi ya app developer, iko kazi ya foreign exchange trading. Bora kijana apate kompyuta na apate mtandao. Na hii ni njia nzuri ya kuleta ajira kwa vijana wetu. Vijana wetu tuache kuwaachilia wanakaa bila matumaini, wanakaa mitaani wakingojea kupewa shilingi 100 na mtu ya siasa ndio wakapige kelele kwa wapinzani wa siasa. Kwa hivyo kila market iko na ICT hub ya vijana ili wafanye kazi mtandaoni. Kila soko tutaweka lactation room kwa wamama wetu ambao wako na watoto wadogo, na kila soko tutaweka cold room ama barafu ya kuhifadhi nyanya, ya kuhifadhi sukuma wiki ile ambayo haijanunuliwa, ndio mama auze mboga leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee tusiendelee jameni? So hiyo program ya masoko nimesema tunajenga Hapa Nyamira masoko matatu makubwa na mengine 10 ya kadri, sehemu zile ambazo tutaongeza masoko. Hata hapa West Mugirango tutaongeza pia soko ya Ekonge na soko ya Nyamaiya. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la nne ni kutafutia vijana kazi. We relax, nitafika kwa barabara my friend. Si umeona nimejipanga vilivyo? So jambo la nne ni mambo ya kutafutia vijana wetu ajira. Kwa sababu kama nilivyosema, vijana wengi hawana ajira. Ndio umeona safari hii serikali hii ya William Ruto ndio serikali imeajiri walimu wengi kwa wakati mmoja zaidi ya serikali nyingine yoyote ile. Kwa miaka miwili pekee tumeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers in 2 years. Hapo mbeleni tulikuwa tunaajiri walimu 4,000 kwa mwaka, walimu 5,000 kwa mwaka. The last 2 years tumeongeza walimu 76,000. Na mwisho wa mwaka huu tutaajiri wengine 24,000 walimu wa primary, walimu wa secondary, tufikishe 100,000 in 3 years ndio vijana wetu wapate kazi. Hii serikali ndio imeandika wahudumu wa afya, community health promoters, ambao wanatusaidia kupima maradhi kule nyumbani. Over 110,000 community health promoters employed by this government. Vile vile tumesema ya kwamba kuna vijana wangetaka kufanya kazi mtandaoni. We are building 1,450 ICT hubs. Zile tunajenga sokoni, zingine ziko kwa TVET, zingine ziko kwa ma university. We are going to have 1,450 ICT laboratories across Kenya, one per ward, to make sure that our young people get more digital jobs and get opportunities to earn a living. Vile vile, Rais ametangaza akiwa Homa Bay, wiki mbili zimepita, Rais ametangaza ile programu ilikuwa imesimama kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Programu ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, ikaitwa Kazi Mtaani. Sasa tumeirudisha, inaitwa Climate Works, Kazi Mtaani. Na hiyo project, hiyo program imeanza, tunasajili vijana kwa hiyo program ya Kazi Mtaani, Climate Works. We are going to employ across Kenya, in all the 47 counties, in all the 482 sub-counties, a total of 113,000 young people through Climate Works, Kazi Mtaani. Wengine wapate kazi mtaani, wengine wapate kazi mtandaoni, wengine tumewaajiri kwa Affordable Housing Program. Hii Affordable Housing Program and Market Construction Program imeajiri vijana 250,000, 250,000 young people currently are being employed through the Affordable Housing and Market Construction Program. Na tumesema tukijenga manyumba ya bei nafuu, tukijenga masoko, pia vijana wetu ambao ni wanafunzi katika vyuo vikuu na vyuo vya polytechnic, vyuo vya anuai, tutawajengea hostels ili wakae karibu na university, wasikae huko town mbali, kwa sababu wakikaa mbali wanaingiliana na mambo ya madawa, wanaingiliana na mambo ya pombe. Tungetaka wakae karibu na university, wasome, wahitimu, wasaidie wazazi wao na wasaidie katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo katika hiyo program ya affordable housing hapa Nyamira tutajenga hapa Nyamaiya unit 160 ya affordable housing, na pale Sironga Bogichora tutaweka 2000 units Ya affordable housing ambayo itagharimu 4.4 billion shillings, pesa ya serikali. Katika ujenzi wa hostel, katika ujenzi wa nyumba za kulala za wanafunzi hapa Nyamira tunajenga already, tunataka kuanza kujenga hostels kwa wanafunzi wa Nyamira Kenya Medical Training College campus ya Nyamira, na tutawajengea nyumba 580 za kulala kwa gharama ya milioni 281. 580 units of hostels accommodation at a cost of 281 million for Nyamira Kenya Medical Training College campus ya Nyamira. Vile vile iko Polytechnic hapa ambaye sasa inaitwa Nyamira National Polytechnic, na zamani ilikuwa inaitwa Ekerubo Gietei Polytechnic. Sasa hiyo polytechnic yetu ya Nyamira National Polytechnic tutawajengea vyumba vya kulala wanafunzi 1,000 na gharama itakuwa gharama ya milioni 485 pesa ya serikali. Tuendelee tusiendelee? TVET zile zingine zote, Technical Training Institutes, Polytechnics zote katika taifa letu la Kenya tutajengea wanafunzi wetu hostels. Na hapa Nyamira other constituencies pia watapata, kwa sababu iko Borabu Technical Training Institute, tutaweka hostels huko, na hata hapa kuna Gitwebe Technical Training Institute, tutaweka pesa ya kujenga hostels hapo. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee namna hiyo. SHA ama Taifa Care ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto, kila mtu hawe ako na kazi, hawe hana kazi, awe ako na biashara, awe hana biashara, awe na kadi ya matibabu ya kupunguza gharama ya matibabu wakati mtu amekuwa mgonjwa. Tupunguze harambee nyingi, tupunguze kuuza mashamba na magari na manyumba ili kulipa bill za serikali za hospitali. Na katika hiyo mpango ya SHA tulikuta Wakenya milioni 8 peke yake ndio walikuwa na kadi ya matibabu. Sasa registration ya SHA imefika milioni 23.6, 23.6 million registered for Social Health Authority. Jambo la nane ni mambo ya stima. Stima ni mambo muhimu sana ya stima. Tumesema kwa manifesto ya Kenya Kwanza na UDA ya kwamba stima ni haki ya kila mwananchi. Stima sio tu starehe ya matajiri peke yao, na ndio tunataka stima ifike katika kila nyumba katika taifa letu la Kenya. Ndio tumeanza program ya kuunganisha nyumba ambazo hazina stima. Hapa Nyamira zile projects zinaendelea za stima ni za 519 million ambayo itaunganisha familia 7,500 mpya ambazo hazikuwa na stima. Na katika hiyo 519 million ya kuunganisha 7,500 households hapa Nyamira, hapa West Mugirango, ile pesa Mheshimiwa Steve Mogaka ametetea ni 105 million ili kuongeza idadi mpya ya familia 1,700 hapa West Mugirango wapate stima. Huyu Steve Mogaka na huyu Mheshimiwa Irene Mayaka ambaye pia anatoka hapa wameshirikiana, wameenda wametafuta stima Ya 105 million ya hapa West Mugirango, lakini mimi nikiangalia hiyo stima haitoshi. Nataka muniulize, muniambie kama nishirikiane na Steve Mogaka na Irene Moyaka na huyu Jerusha Momanyi, twende tuongeze hiyo pesa ya stima, tuongeze pesa ya stima. Wangapi wanasema pesa ya stima iongezwe? Mwisho ni maneno ya barabara. Ni maneno ya nini? Ni maneno ya nini? Mnajua ya kwamba kwa sababu uchumi wetu ulikuwa umezorota miaka miwili ambayo imepita, hatukuwa na pesa ya kutosha ya kujenga mabarabara, lakini sasa kwa sababu uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika, sasa tuko na program ambayo tumeanza ya kufufua zile barabara zilikuwa zimekwama, tuzikamilishe na tuanze barabara zingine mpya katika taifa letu la Kenya, ikiwemo kaunti ya Nyamira. Hapa Nyamira, zile barabara ambazo tunaanza kujenga na kufufua zile zilikuwa zimekwama ni zaidi ya barabara 8. Sijui kama mmesikia vile mmesema. Ni zaidi ya barabara ngapi? Wacha niwasomee. Ya kwanza ambaye iko hapa West Mugirango, Eronge, Kebuse, Kahawa Boda, Borabu, Omonyenye, Amakara. Hiyo ni ya huku ama ni ya wapi? Ni ya Borabu hiyo. Inaenda mpaka Isoge, mpaka Chebilat, mpaka Chericha. Hiyo ni ya Borabu. Barabara ya pili, barabara ya kwanza itaendelea, haitakomea hapo Chebilat, itaendelea mpaka Chericha, Simbauti, Tindereti, Prince Dan High School. Hiyo ni barabara kubwa 61 kilometers at a cost of 3.6 billion. Barabara ingine ni ya kutoka Keroka kwenda Kebirigo, 14 kilometers, 1.5 billion. Barabara ingine ni ya kutoka Mosobeti kwenda Kebirigo, barabara ya 14 kilometers, 675 million. Barabara ingine ya hapa Nyamira inatoka Kijauri kwenda Nyansiongo, kwenda Matemanywa, kwenda, hiyo ni ya Borabu Kitutu Masaba. Kweli si kweli? Barabara ingine inatoka Kemera kwenda Kiendege, kwenda Eberege, kwenda Keumbu, 12 kilometers. Barabara ingine, niendelee nisiendelee jameni? Niendelee nisiendelee? Barabara ingine inatoka pale Chebilat kwenda Ikonge kwenda Chabera, hiyo iko Borabu na North Mugirango. Barabara ingine iko Gekano kwenda Ambuko kwenda Manga kwenda Motemumwamu, uko Kitutu Masaba. Iko barabara ya Tombe kwenda Isinta kwenda Mokomani kwenda Gitaru kwenda Chabera kwenda Ekerenyo, Koigi, Nyamaiya. Tuendelee tusiendelee jameni? Hiyo barabara najua haitoshi. Tuongeze hizo barabara hapa Nyamira katika kila constituency, hapa West Mugirango, pale North Mugirango, pale Borabu, pale pande ya wapi pale kwingine Kitutu Masaba. Tuongeze mpaka barabara ya watu ya Nyamira itoshane na wingi wa watu. Halo, huyu Momanyi, huyu Mogaka Steve ameniambia, nilikuwa nimeacha stima ya hapa West Mugirango ilikuwa 105 million. Kumbe alikuwa ameng'ang'ana, akaona waziri, akaona rais, Ikaongezwa ikafika 250 million. Na kwa sababu alikuwa ameng'ang'ana ikafika 250 million, mimi nataka turudi na yeye tena, turudi kwa rais, iongezewe stima ya West Mugirango ifike 500 million. Tuongeze tusiongeze jameni? Nikimalizia niseme ya kwamba hii program ya kusimama na wanabiashara wadogo wadogo, ya kusimama na watu ambao wako chini, mtu anafanya kazi ya mama mboga, mtu anafanya kazi ya mkokoteni, mtu anafanya kazi ya bodaboda. Msidharau kazi, kazi ni kazi. Tusimame na wanabiashara wadogo wadogo wapanue biashara zao. Ile biashara ni ndogo leo, itakuwa biashara kubwa kesho. Unajua kuna watu wako na madharau kule Nairobi kwa sababu wameshiba, wanauliza sasa hii pesa kidogo inasaidia nini? Nataka wewe ambaye umeshiba unisikilize vizuri. Kuna kijana wa bodaboda, bodaboda yake imeharibika na imekosa shilingi 15,000 peke yake, na anadaiwa na mwenye alimuuzia kwa loan. Huyo kijana wa bodaboda akipata msaada wa 15,000 kutoka kwa Mheshimiwa Steve Mogaka kupitia hii program, ataenda afufue bodaboda, afanye biashara, apeleke watoto wake shule. Kuna kijana wa bodaboda anasimamishwa na polisi kila siku kwa sababu bodaboda yake imekosa side mirror ya shilingi 3,000. Hii program ya Steve Mogaka, huyo kijana apate 3,000 anunue side mirror, atasumbuliwa na polisi tena na atakuwa na usalama pale barabarani. Iko mama mboga hapa, ile kazi mama mboga anafanya ni ya stock ya 5,000. Huyo mama mboga akipata another 5,000 ifike 10,000, watoto watasoma na familia itapata chakula. Usidharau kazi, kazi ni kazi. Mboka ni mboka, kweli si kweli? Si mboka ni mboka jameni. Kwa hivyo sisi watu ya UDA, watu ya Kenya Kwanza, tukiongozwa na Rais Ruto, sisi tunaamini kusimama na wananchi hata walio chini. Saa hii wakati hakuna kura, saa hii wakati hakuna campaign, hii ndio wakati mzuri wa kusimama na wananchi. Ama mnataka watu ya kungojea siku ya campaign? Si tuwasaidie sasa hivi jameni? Kwa hivyo mimi nimekuja hapa na nataka nikomee hapo, na kwa sababu nimekazana sana, nimewaambia nimetoka kule Masaku na sikuwa na dhani ya kwamba nitakuta hii mkutano. Kwa hivyo sikuwa nimejitayarisha, lakini nimeng'ang'ana. Si mliona hata pesa ya rais ilifika? Si rais alituma pesa yake? Ni kwa sababu sikuwa sure ya kwamba nitafika, lakini kwa sababu nimefika na nimewasalamia, mnasema lazima nitoe pesa pia? Ala, lazima nichange. Abantu ba minto lazima nichange. Hamwezi kunisamea? Lazima nichange kama wale wengine, kama rais na kama hao wabunge. Nichange nisichange? Wacha nione wale wanasema hata deputy president achange. Sasa kama mmetoa amri, si mmetoa amri kama wananchi, mkasema nichangie hii vikundi. Na unajua mimi ni mtu ya yes sir, mnajua hivyo? Na hiyo yes sir sio rais peke yake naambia hata wananchi yes sir, kwa sababu wananchi ndio wameandika kila kiongozi ambaye ako mamlakani. Niendelee na yes sir, nisiendelee? Nikifika kwa wananchi ni yes sir, nikifika kwa rais ni yes sir. Niendelee nisiendelee jameni?
Wangapi wanasema niendelee kusukuma kazi? Na mkiniona hivi, si mimi nakaa serious jameni? Si mimi ndio maendeleo ya Nyamira ipatikane, mupate stima, mupate masoko, mupate barabara. Niendelee kusaidia rais, nisiendelee? Niendelee kushirikiana nao viongozi tusaidie rais ama nisiendelee? Wangapi wanasema nisukume kazi? Hii kazi nitaifanya kwa bidii. Hii kazi nitaifanya, nitaipeleka mbio mbio, nitaipeleka faster faster, nitaipeleka noma noma, nitaipeleka fire fire, kama kazi, kama gari ya miraa. Tuendelee tusiendelee? Sasa wacha nitoe pesa yangu ama namna gani? Si niliwaambia sikuwa prepared? Kwani mnajua ni ngapi? Ni 50,000 ama ni ngapi? Mumekataa 50. Nikiongeza ifike 100, 100,000 na 200,000, 250, 300,000. Ala, kwani kuko niongeze mpaka ifike 800,000, 820, 900, 970, 980. Ni lazima ifike milioni jameni. Niongeze ifike 1.1. Mimi sasa acha niachie hapo, nikiendelea hivyo mtaniweka kwa kona ambaye sitatoka. Kwa hivyo nimesupport vikundi vya West Mugirango, vikundi vya kina mama na vijana na shilingi milioni 2. Wacha nione salamu, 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 salamu. Salamu, salamu, salamu. Mungetaka rais atembee hapa Nyamira? Rais atembee Nyamira? Rais atembee West Mugirango? Ya ukweli, akuje asikuje? Wangapi wanasema Rais William Ruto akuje hapa Nyamira? Wakuje na Steve Mogaka na kina Jerusha Momanyi na kina Irene Mayaka na mimi Deputy President. Wakati rais anakuja, nikuje ama nikae Nairobi? Nikuje ama nikae Nairobi? Wangapi wanasema hata mimi nimekaribishwa hapa jameni? Wacha sasa, kwa sababu wale viongozi wengine walikuwa wameongea na wametoa pesa. Wacha niite wale watatu ambao hawakuwa wameongea waongee, watoe pesa. Dakika 2 ya kuongea, dakika 1 ya kutoa pesa. Ama namna gani? Wacha nianze na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Wapi salamu ya Kimani Ichung'wah jameni?